Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania linalomaanisha aliyepo. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, inayomaanisha anayeokoa. Bahashem tena ni kwa jina la Lakaha kwa Dash, ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Kwa hiyo hili ni somo tutaenda kwenye kuonyesha kwamba mnayemwita Yesu Kristo alikuwa ni mweusi na wana wa Israeli pia walikuwa ni weusi kulingana na unabii na kulingana na Biblia. Na huku Afrika sisi ni wageni. Huku Afrika tumeanza kuja kwa wingi mwaka 70 AD, na ukienda ukaangalia mwaka 70 AD, kitu kilichotokea kikubwa ni uvamizi wa Warumi walipoivamia Yerusalemu wakaizingira katika pande zote. Tutaona pia unabii Yahawashai au unamuita Yesu Kristo aliwaambia ndugu zake ambao ni Wayahudi kwamba mtakapoiona Yerusalemu imezungukwa mjue uharibifu wake umekaribia. Walioko Yerusalemu wakimbilie milimani. Hiyo milimani ilikuwa ni Afrika. Na ukirudi nyuma toka kwenye uvamizi wa Babeli Yerusalemu, kuna idadi kubwa ya wana wa Israeli walikimbilia Misri. Unaona, mpaka kuja kipindi cha Yesu, kutoka uvamizi wa Babeli mpaka kuja kipindi cha Yesu, kulikuwa kuna jamii kubwa ya wana wa Israeli walikuwa wanaishi Alexandria, Egypt. Kwa hiyo kipindi Herode anataka kumuua Yahawashai, unaona, Yusufu akatokewa na malaika akaambiwa akimbilia Misri. Huko Misri kulikuwa kuna jamii ya wana wa Israeli, kwa hiyo walienda kuishi kwenye jamii ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kutoka Yesu alipozaliwa mpaka mwaka 70 AD, ambapo ndio uvamizi wa Rumi. Warumi walivamia Yerusalemu, wana wa Israeli wakakimbilia Afrika ya Magharibi, ambapo hapo ndio unapata Wabantu. Afrika Magharibi tukapewa jina hilo la Wabantu baada ya Waarabu kuwa wamevamia Afrika kipindi cha jihadi na kipindi hicho cha Uislamu ulipoanza kushika kasi, kukatokea kitu kinaitwa the Sub-Saharan slave, kuja all the way mpaka kwenye Sub-Saharan slave trade. Wabantu wakaanza kukimbia Afrika Magharibi, wakakimbilia mpaka Afrika Mashariki na South Africa, lakini tulikotokea ni Mashariki ya Kati. Ufunuo wa Yohana 1:14 nakwambia kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, unaona, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Ngoja tuende tukaangalie mtu mwenye nywele kama sufu ni mtu gani. Kwa hiyo hizi ndo nywele kama sufu, naona nywele kama sufu, yani nywele kama manyoya ya kondoo au pamba, naona sio hizi sio nywele kama sufu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Hii hapa ndo nywele kama sufu, sio hii. Ngoja hapa. Yeah. Kuna hii hapa. Hapa wanakuonyesha kabisa, mbona haifunguki? Huyu ndiye sahihi, wametia vema nywele kama sufu. Hizi sio nywele kama sufu. Huyu aliyetiwa kosa huyu, ambaye ndio wanakuonyesha kupitia movie zao, kupitia vitabu vyao mbalimbali, makala zao, mafundisho yao ya hawa watoto wa Esau, kwa sababu wazungu wanakuambia ni weupe, lakini sio weupe, ni wekundu, ambao watu wekundu ni watoto wa Esau kulingana na Biblia. Anakuambia kama sufu, ambapo hiyo sufu ni wool, wool kwa Kiingereza. Wanakuambia tusome kwa Kiingereza, his head and his hair were white like wool, as white as snow, and his eyes were a flame of fire. Unaona? Anakuambia zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Anakuambia miguu yake kama shaba. Unaona? Watu waende tukaangalie miguu, kana anakuambia miguu yake kama shaba. Anakuambia miguu yake kama shaba, ambayo shaba kwa Kiingereza ni brass. Hii ndio shaba sasa. Hii hapa, hii ndio shaba. Shaba ikoje? Shaba ni brown. Hii ni rangi ya kina nani?
Hii ni rangi ya watu weusi. Sasa kuna watu wengine wanasemaga huo ni utukufu. Huu sio utukufu, kwa sababu ukienda kwenye kitu tunaita the Bible Strongs, hiyo ilikuwa inaongelea complexion. Complexion ni muonekano. Kwa hiyo hii ilikuwa sio utukufu. Na watu wengine wanasema ni utukufu, lakini ukienda kwenye the Strongs kwenye Kigiriki ilikuwa inaongelea complexion. Unaona? Naona tunarudia 15 kwamba na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Unaona? Kwa hiyo twende tena kwenye sehemu nyingine ambapo alikuwa ni Mfalme Suleimani kwenye Mhubiri ni moja. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema hii Mhubiri moja ilikuwa inamuongelea Malkia wa Sheba. Hapana. Hii Mhubiri moja ilikuwa haimuongelei Malkia wa Sheba, ilikuwa inamuongelea Mfalme Suleimani mwenyewe. Kwa hiyo anakuambia Mhubiri 1:1, maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi mfalme katika Yerusalemu, ambaye nani huyo? Suleimani. Kwa hiyo tunakuja mstari wa 5, anakuambia jua la chomoza. Ngoja. Sio Mhubiri, samahani, sio Mhubiri. Ni wimbo ulio bora moja. Akwambia wimbo ulio bora wa Suleimani. Kwa hiyo huu wimbo ulio bora watu wanasema alikuwa anamuimbia Malkia wa Sheba. Hakuna sehemu kwenye Biblia imeandikwa Mfalme Suleimani alikuwa anamuimbia Malkia wa Sheba. Na kwanza Mfalme Suleimani hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote na mfalme na Malkia wa Sheba. Unaona, kulingana na historia hiyo na Biblia. Manukato yako. Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja kwanza, wimbo ulio bora wa Suleimani. Tunaruka mpaka 5. Anakuambia mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, yenye binti wa Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari. Kwa hiyo anajitaja yeye. Unaposema mimi, kwa Kiingereza tunasema ni I. Kwa hiyo hiyo ni pronoun. Kwa hiyo hapa alikuwa haongelei, tunasema kwamba alikuwa hamuongelei the third person, kwa sababu kwenye speech unaweza ukawa unaongelea unatoa unafikisha ujumbe kwa kutumia mtu watatu ambao tunaita the third person. Kwa hiyo hapa alikuwa anajua, ndio maana kuna nafsi ya kwanza umoja, nafsi ya pili wingi, nafsi ya tatu wingi. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea nafsi ya pili wingi. Alikuwa anaongelea, alikuwa haongelei, unaona? Samahani, alikuwa haongelei nafsi ya pili wingi au nafsi ya tatu wingi, alikuwa anaongelea nafsi ya kwanza umoja ambaye ni yeye mwenyewe. Anasema mimi ni mweusi, kwa hiyo ni nafsi ya kwanza umoja, lakini ninao uzuri yenye binti wa Yerusalemu. Kwa hiyo alikuwa anajiongelea yeye mwenyewe, akamwambia msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi, nafsi ya kwanza umoja, kwa sababu jua limenizunguka, wana wa wanangu walikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba na mizabibu yao. Unaona? Unaona? Tutoka hapo sasa tunaendelea kuonyesha. Kwa hiyo hii Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli, na sisi tulienda utumwani kwa sababu hiyo imetabiriwa kwenye Biblia. Nimekuwa nikiongelea kwenye video zangu za camp na nitaendelea kuongelea. Imetabiriwa hizo tulikuwa tunapitia ni laana za sheria, lakini sasa hivi hizi siku za mwisho kama ilivyotabiriwa kwenye Ezekieli ya 37 bonde la mifupa mikavu, tunazidi kuja na kuelewa zaidi na zaidi Biblia ilikuwa inaongelea nini. Kwa hiyo lile bonde la mifupa mikavu linatoka katika ile hali, linakuja kwenye hali ya uzima kupitia neno la Mungu ya Yahweh Hashem Shai. Danieli 7:9. Nikatazama hata viti vya enzi vimewekwa, na mmoja mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake unaona kama thufu safi, kama nilivyokuonyesha kule. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na gurudumu zake moto wakao. Unaona? Unaona? Kwa hiyo huyo ni Mungu. Kule tulimuona ni Yahawashi ambaye mnamuita Yesu Kristo bila kufahamu. Huku tumemuona ni Mungu ambaye ni Yahawa. Mnamuita Mungu, God, sa God, Jah, sijui Yahweh, jina lake anaitwa Yahawa, inayomaanisha aliyepo. Kwa hiyo na yeye pia vile vile alikuwa ni mtu mweusi, Yahawa. Yahawashi pia ambaye mnamuita Yesu Kristo naye ni mtu mweusi. Kwa hiyo nimefikia mwisho wa somo langu, natumai utakuwa umepata kitu.